Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema Yesu Tosha, ama wengine wanasema Yesu Atosha. Na tuna mambo mengi ya kuangalia ambayo ni mazuri ya muhimu kabisa ya kimsingi, kwamba anatosha kivipi, na kwa namna gani, na tunafaidikaje na kutosha kwake huko. Basi haya ni mambo ambayo tutaangalia katika mfululizo wa somo hili linalosema Yesu Tosha. Nikukumbushe tu kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, pia natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia ili nini? Ili kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nasema asante sana sana sana. Pia natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana, na endelea wala usichoke. Mwisho ninatoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Ushiriki wako ni wa muhimu sana, unawezesha watu wengi ambao hawajajaliwa kuwa na simu za kisasa, ama kwa namna moja ama nyingine, namna pekee ambao wanaweza kukutana na kweli ya Kristo ni kwa njia ya redio. Kwa hiyo kila unapofanya hivyo maana yake ni kwamba unakuwa umeshirikiana na Roho Mtakatifu kupeleka habari njema za Kristo kwa hao ndugu na kubadilisha maisha yao. Kumbuka, mabadiliko ya kweli ni yale mabadiliko ambayo yanaanzia ndani ya mtu. Kwa wewe unafanya kazi nzuri, wewe unajitoa kwa Mungu, wewe ni sadaka iliyo hai, sadaka nzuri yenye manukato inayompendeza na kumfurahisha Mungu. Lakini zaidi ya yote pia wewe ni baraka kwa binadamu wenzako kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Na kwa maana wewe unathibitisha kwamba Mungu ni mwaminifu na tena yeye ni kweli. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua tuanze somo letu sasa. Kama nilivyosema, somo linasema Yesu Tosha ama Yesu Atosha, lakini mimi napenda Yesu Tosha. Na nimekuja na kichwa cha somo hili kwa sababu katika fundishana fundishana na katika tafakari tafakari na hata ukipita katika mafundisho mengi, kwa bahati mbaya mafundisho mengi nategemeana kwamba una mafundisho mengi ambayo yamejikita katika Torati, kwa maana sheria Torati, kwamba nafanya ili nikubalike na sio kwamba nakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya. Lakini pia kuna mafundisho mengine ambayo watu wamejitahidi, wameanza kupata ufunuo wa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema yake, na kwa maana wametokea vijogoo wa neema, wanafundisha neema kila kona na wanamwacha Yesu. Kwa hiyo wanazungumza neema yenyewe pasipo Yesu, wanafundisha mafundisho yote pasipo Yesu. Na Marekani wamekuwa ni wagonjwa wa hili tatizo. Of course wakifuatiwa na watu kama Nigeria na wakifuatiwa na vijana wa mijini siku hizi hata hapa kwetu Tanzania, kwamba wanafundisha neema, wanafundisha, lakini Yesu Kristo humuoni. Wanazungumzia neema kama neema, lakini kumwelezea Yesu Kristo kwamba yeye ndio neema na kwamba yeye ndio imani na kwamba yeye ndio wokovu na kwamba yeye ndio kila kitu, hawafanyi namna hiyo. Na kwa maana hiyo sasa inatengeneza mafarisayo wa neema. Si ni bora ukakutana na mafarisayo wa Torati kuliko kukutana na mafarisayo wa neema. Mafarisayo wa neema ni noma. Yaani bora hata mafarisayo wa Torati wanaweza wakakupa neema kidogo, lakini mafarisayo wa neema hawakupi hata.
Pamoja na kwamba mara nyingi pia uelewa wao unakuwa uko ni shallow, ni mfupi pasipo wao kujijua. Kwa hiyo tunataka tujifunze basi, tuangalie, tujikite, tumwangalie Kristo, tumwangalie Kristo. Na sisemi kwamba labda katika mafundisho ya neema na kweli tumefika sisi, lakini kwa kadri inavyowezekana tumekuwa tunajitahidi kurudisha akili za watu na imani za watu na tegemeo la watu na tarajio la watu kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Na lengo basi la mfululizo wa masomo haya ni kuhuisha hiyo hali, kwa sababu kwa mfano nilishasema tena huko nyuma, watu wengi hawajui kwamba of course Paulo ndo aliyefundisha na kuandika kwa kirefu sana kuhusiana na swala zima la neema. Na kama unakumbuka, nadhani ni kama wiki mbili zilizopita nilikuwa nikifundisha kwa wiki mbili mfululizo habari za neema, na tukaangalia mambo kadhaa, lakini nilisema na nitarudia kusema tena, Paulo alifundisha zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu kuliko kufundisha neema. Actually, kipaumbele cha kwanza cha Paulo kilikuwa ni Roho Mtakatifu, kipaumbele cha pili kilikuwa ni haki kwa imani na of course neema. Lakini imegeuzwa leo hii katika wanajiita grace movement kwamba as if kwamba Paulo alijikita peke yake kuzungumzia swala la neema tu. Lakini kimsingi nyaraka za Paulo zimezungumza zaidi habari ya Roho Mtakatifu. Na hii nanukuu kwa uthibitisho mwingi kutoka kwa Profesa Gordon Fee ambaye alieleza kwa unagaubaga. In fact nadhani ndio mwanatheolojia na msomi aliyebobea ambaye anamuelewa Paulo na anaelewa maandiko ya Paulo na anamjua Paulo kwa kina na anaelewa kile ambacho Paulo alikuwa akizungumza na ufunuo ambao Paulo alipewa na Yesu Kristo labda kuliko mtu mwingine yeyote. Na kwa hiyo labda nitoe pia ushauri, tuwe wasomaji, tuwe watafiti. Najua ni nyepesi sana kwenda kusikiliza mafundisho kwenye YouTube, kwenye whatever, kwenye mtandao. Wengi hawapendi kusoma na wengi mnapenda kusoma vijitabu tu, lakini kwenda kupita kwa wataalamu wenyewe mkaangalia na mkaangalia hoja zinazopingana na kukinzana na kusoma na kuchambua mpaka kufikia na wewe hitimisho la kwako, kwa maana ya kwamba umeangalia pande zote, umeangalia hoja zote. Watu wengi hawafanyi namna hiyo, na kwa maana hiyo wanapata ufahamu kidogo, wanakurupuka, alafu baadaye inaleta shida kidogo. Kwa hiyo somo hili linaitwa Yesu Tosha, na ni kichwa ambacho cha somo ambacho nimekuwa nacho kwa karibu miaka 9 sasa, na kila mara nilikuwa nasema nitafundisha, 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 lakini sasa naona wakati umefika, kwa hiyo tuzungumze kwa moja kwa moja bila kupoteza wakati. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza, na nitasoma mstari ule wa 30 hadi wa 31. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30 hadi ule wa 31. Anasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, kwa kupitia Mungu sisi tumepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Okay, nikisoma kwenye Biblia ya New King James Version mstari wa 30 anasema, but of him you are in Christ Jesus. Anasema kwa sababu ya Mungu ninyi mko ndani ya Kristo Yesu, who became for us wisdom from God, ambaye amekuwa kwetu hekima kutoka kwa Mungu. Anasema and righteousness, na haki, and sanctification, na utakaso, and redemption, na ukombozi. That as it is written, kama ilivyoandikwa, he who glories, yeye ajisifuye, let him glory in the Lord, kwamba ajisifu katika Bwana. Kwa hiyo tukisoma kwenye Biblia ya tafsiri ya kusoma kwa urahisi, anasema hivi: lakini Mungu ameyafungamanisha maisha yenu na Kristo Yesu. Ngoja nirudie tena. Anasema lakini Mungu ameyafunganisha maisha yenu na Kristo Yesu. Yeye alifanywa kuwa hekima yetu kutoka kwa Mungu, na kupitia kwake tumehesabiwa haki na Mungu, na tumefanywa kuwa watakatifu. Kristo ndiye aliyetuokoa, akatufanya watakatifu na akatuweka huru mbali na dhambi. Hivyo kama maandiko yanavyosema, kila anayejisifu ajisifu juu ya Bwana tu. Okay. Kwa hiyo anasema sasa kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini tuangalie kuna mambo manne ambayo amezungumza. Anasema basi nikisoma Biblia Habari Njema alafu tutapiga hatua. Biblia Habari Njema anasema hivi: Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha nyinyi na Kristo Yesu. Kwa Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha ninyi na Kristo Yesu.
Mungu amemfanya Kristo awe hekima yetu, kwa njia yake sisi tunapatanishwa na Mungu, tunakuwa watu wake Mungu na kukombolewa. Basi kama yasemavyo maandiko matakatifu, mwenye kutaka kujivuna na ajivunie kazi ya Bwana. Mwenye taka kujivuna na ajivunie kazi ya Bwana. Sasa kuna mambo kadha wa kadha tutayazungumza, lakini hapa anazungumza mambo, labda kuna hoja tano za kuzungumza hapa. Hoja ya kwanza, kuna hoja ya sisi kuunganishwa na Kristo. Hoja ya pili ni ya Yesu Kristo kuwa hekima yetu. Hoja ya tatu ni Yesu Kristo kuwa haki yetu. Hoja ya nne ni Yesu Kristo kuwa utakaso wetu, na hoja ya tano ni Yesu Kristo kuwa ukombozi wetu. Kwa hiyo kuna mambo matano ya kimsingi ambayo tunatakiwa tuyazungumze, tuyaangalie, tuyajadili, na naamini tutakapoyaelewa, habari ya kujisifia mimi ni nini nini itaisha, na mwisho wa siku tutabaki tukijivunia na kujisifia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amekifanya. Tutakuwa tukijivunia Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Na ndio maana Paulo akazungumza kwa ujasiri mkubwa kabisa. Unaposoma kwa mfano kwenye Wakorinto mlango wa pili mstari ule wa pili, angalia Paulo anavyosema. Anasema hivi, anasema, maana nalazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo Paulo anasema sitaki kujua kitu kingine chochote, sitaki kusikia habari nyingine yoyote, nachotaka kusikia ni habari za Yesu Kristo naye amesulubiwa. Na haya ambayo tunakwenda kuyazungumza, tunaenda kuyazungumza katika kujikita kuangalia Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Sasa nafahamu pia, mtanisamee naweka utangulizi mrefu mpana, lakini relax, ni tunapiga story, kipindi ni cha kwetu wote, huwa tunakaa tunakutana kila siku, basi tunaongea, niruhusu niongee. Kuna makundi pia, kuna watu wanasema mafundisho yao, wengine wanasema ni Christ centered na wengine wanasema cross centered, kwamba mafundisho yao yamejikita kwa Kristo na wengine mafundisho yao yamejikita katika kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo. Na katika Neema na Kweli, ama mtazamo wangu mimi siku zote kufundisha kwangu ni Christ centered and cross centered, kwamba ninapofundisha sio tu kwamba namwangalia Kristo, lakini pia naangalia na kile alichokifanya. Kwa sababu ukizungumzia tu kuangalia kusulubiwa kwa Yesu Kristo, kazi ya msalaba tu ya Yesu Kristo, na ukaacha kuangalia maisha ya Yesu aliyoishi kwa zaidi ya miaka 3 hapa duniani, na yale aliyoyasema, yale aliyoyafundisha na yale aliyoyaonyesha, utakuwa umepotoka. Na hapa inaleta changamoto nyingine, kwa sababu nimeangalia pia watu wengi ambao wanafundisha mafundisho ya neema, masomo ya neema, wanajaribu kumchenga Yesu, wanamkimbia Yesu, wanakimbia kuzungumza kile ambacho Yesu Kristo alikifundisha, kile ambacho Yesu Kristo alikiagiza na kile ambacho Yesu Kristo alikionyesha. Ni kwa sababu kuna mambo fulani fulani wakirudi kwa Yesu wanabanwa. Sasa mtumishi mmoja wa zamani anaitwa John G. Lake, kwa wale wanataka kufuatilia, John G. Lake. Yeye alifundisha akasema kwamba inapotokea sintofahamu katika maandiko, kwamba labda unasoma nyaraka za mitume ama umesoma Agano la Kale na umefika mahali kuna utata, tafsiri inakuwa ngumu, unashindwa kuelewa, anasema basi nenda kwenye mahakama ya rufaa ya maandiko. Na anasema mahakama ya rufaa ya maandiko ni yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyazungumza. Anasema ukienda pale ukafuata kile ambacho Yesu Kristo alikizungumza, inaondoa utata wote. In fact, ningeweza nikaenda mbali zaidi nikasema kwamba kimsingi yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyazungumza, na kama una Biblia hizi za Kizungu, za Kiingereza, utaona yale ambayo Yesu alikizungumza, kuna baadhi ya Biblia yanawekwa katika maandishi mekundu. Na kuhakikishia una uwezo wa kusoma, kujifunza, kuyatafakari na kufanyia kazi yale ambayo Yesu Kristo aliyazungumza, na ukawa Mkristo bomba, ukawa Mkristo super, ukawa Mkristo wa viwango, na ukawa Mkristo ambaye kweli unadhihirisha kwamba umeitwa kwa jina la Mungu na kwamba umebeba mfano na sura ya Yesu Kristo. Sasa kwenye nyaraka za mitume tunaongezea ufahamu tu kuelewa. Tunapoenda kusoma kwenye Agano la Kale, vitabu vingine tunaongezea ufahamu, lakini kimsingi kabisa ambaye tunatakiwa kujifunza kwake, ambaye tunatakiwa kumjua Mungu, tunatakiwa kujua mapenzi ya Mungu, tunatakiwa kujua kusudi la Mungu, tunatakiwa kujua yale ambayo Mungu anayatamani, ni Yesu Kristo. Yeye ndiye anayetufundisha, yeye ndiye anayetuonyesha kupitia maisha yake, kupitia kazi zake na kupitia kile ambacho amekizungumza. Sasa baada ya kusema hayo, basi tuanze kwa mambo kadhaa ya kuangalia. Kwa hiyo turudi pale kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30, alafu tutaokota vitu vichache pale. Na naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema.
Na niseme kitu kimoja, unaposoma kwenye Biblia ya SUV, Swahili Union Version, ndio Biblia ambayo inatumika na watu wengi, na hata kwenye Biblia okay, niseme hivyo kwamba wanazungumzia ndani ya Kristo, ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Na napenda Biblia ya Habari Njema ambayo ni tafsiri ya Biblia ya Kiingereza inaitwa Good News, kwamba wao badala ya kusema in Christ, badala ya kusema ndani ya Kristo, au in him, katika yeye, au in whom, wao wamesema katika kuungana, union, union. Na hii ni ufunguo sana. Sasa sitazungumza sana sana la union, la kuungana na Kristo, lakini tuanze tu kwa kuzungumza hiyo lugha ambayo imetumika hapa katika huu mstari, alafu nitaelezea kitu kwa msingi leo, kuweka msingi, na tusipomaliza leo labda tutaangalia kipindi kijacho, alafu mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo anasema hivi Biblia ya Habari Njema, mstari wa Korinto wa kwanza 1:30, anasema Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha nyinyi na Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema ni Mungu mwenyewe ndiye aliyetuunganisha sisi na Kristo Yesu. Anasema sasa nataka tuangalie hiyo sentensi. Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha nyinyi na Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema Mungu ndiye aliyetuunganisha sisi na Kristo Yesu. Sasa ametuunganishaje na Kristo Yesu? Of course yako mambo mengi ya kuzungumza hapa. Nitazungumza haraka haraka tu, lakini niseme hivi. Of course siku ile ambapo Yesu Kristo ambaye ni ama Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alipokuja hapa duniani akazaliwa katika mwili, akavaa ubinadamu, akachukua ubinadamu, ndio unaweza ukasema ndio kwa Kiingereza wanaita incarnation, kwamba Mungu katika mwili, ndio siku ambayo sisi tuliunganishwa na Kristo, ndio siku ambayo binadamu ama humanity, wanadamu waliunganishwa na Kristo. Lakini hilo jambo la kuungana na Kristo pia linatimia vizuri sana pale msalabani. Pale msalabani ndio tunaliona vizuri kabisa. Na ndio maana anasema kwamba ukienda pale msalabani utaona kwamba Yesu alikuwa ni dhambi. Sasa labda nizungumze kidogo hapo, alafu twende nikakuonyeshe Yohana, tusikie maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Yohana mlango wa 3, Yohana mlango wa 3, alafu nitaanza mstari ule wa 14. Of course kama wewe ni msomaji wa Biblia utajua katika Yohana mlango wa 3 Bwana Yesu alikuwa anaongea na Nicodemus, na Nicodemus alikuwa ni Farisayo. Na Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wamebobea katika Torati ya Musa, wamebobea katika Torati na manabii, wamesoma maandiko, wameyachambua maandiko, wanafahamu maandiko yamesema nini, na wao walikuwa wanasubiri vitu vichache. Ama kama taifa la Israeli walikuwa wanasubiri mambo kadhaa. Kitu cha kwanza walichokuwa wanakisubiri, walikuwa wanasubiri ujio wa Masihi, ujio wa Masihi ambaye kwa lugha ya Kigiriki tunamuita Christos. Kwa Kiingereza wakamuita Christ, Kiswahili tukamuita Kristo, lakini pia na sisi tunasema Masihi ama Mesaya. Wao walikuwa wanamsubiri Mesaya kwa lugha ya Kiebrania. Na kwa wao walikuwa wanamsubiri ujio wa Mesaya, lakini pia walikuwa wanajua Mesaya atakapokuja pia na ufalme wa Mungu utakuja. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri ujio wa Mesaya ambao walikuwa wanafahamu ni mwokozi wa ulimwengu, lakini pia wanasubiri ujio wa ufalme wa Mungu. Na walikuwa wanafahamu pia ujio wa ufalme wa Mungu unavyokuja kwa hawa Mafarisayo. Sasa wanaamini pia kutakuwa kuna kiama ya wafu, kwamba wafu watafufuliwa, na wafu watakapokuwa wamefufuliwa itakuwa pia imeambatana na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu hapa duniani. Kwa hiyo kuna hayo mambo ndio ambayo walikuwa wanayasubiria. Ndio maana yeyote aliyekuwa akitokeza akionekana ni mjumbe kutoka kwa Mungu, wanatafuta kujua, wanataka kujua kwamba je, wewe ndio Kristo? Na kama unasema wewe ni Kristo, je, ufalme wa Mungu utakuja lini? Kama unakumbuka alimuuliza Bwana Yesu hivyo katika Luka 17 mstari wa 20 hadi 21. Tuambie ufalme wa Mungu utakuja lini? Unafahamu wakati mwingine ikatokea ubishi kati ya, of course kuna ubishi kati ya Mafarisayo na Masadukayo. Masadukayo nao ni wanafunzi wa Musa, lakini wao walikuwa hawaamini kwenye kiama ya wafu, hawaamini kwenye kufufuliwa kwa wafu. Wao walikuwa wanapinga. Mafarisayo wanaamini kwenye kufufuliwa kwa wafu, Masadukayo hawaamini. Lakini pia Mafarisayo walikuwa wanaamini kwenye supernatural, wanaamini uwepo wa malaika, wanaamini na hilo kwamba kuna ulimwengu wa roho. Masadukayo wao walikuwa hawaamini. Kwa hiyo kulikuwa kuna mkinzano huo. Lakini sasa Nicodemus anakwenda kwa Yesu. Na hata ukisikiliza mazungumzo ya Nicodemus na Bwana Yesu, anavyomuuliza Bwana Yesu alijua anauliza nini. Kwa sababu angalia ule mstari wa pili. Anasema hivyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Angalia jibu la Bwana Yesu. Yesu akajibu akawaambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kumbuka Nikodemus hakuuliza habari ya ufalme wa Mungu, lakini tayari Bwana Yesu anajua, kwa kuwa huyu ni Farisayo, moja kwa moja anataka kujua habari ya ufalme wa Mungu. Sasa katika mazungumzo yao marefu, twende kwenye ule mstari wa 14 mpaka 15. Bwana Yesu anamwambia hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba kama vile ambavyo Musa aliinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo na mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu anayemwamini mwana wa Mungu basi awe na uzima wa milele. Sasa ili tuweze kuelewa haswa nini kilitokea katika Musa kunyanyua nyoka wa shaba jangwani, twende kwenye Hesabu 21. Hesabu 21, alafu tutaangalia mambo machache pale. Sasa kwenye Hesabu 21 story inakwenda hivi. Wana wa Israeli wameendelea na safari kuanzia ule mstari wa 4, alafu safari ikawa ngumu. Kwa hiyo wakanungunika, wakalalamika na nini. Mstari wa 6 sasa tuanzie. Anasema baada ya wao kunungunika, kumnungunikia Musa, anasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee watu. Bwana ukaweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Sasa twende taratibu. Kwa hiyo Bwana Yesu amesema kwenye Yohana 4 kwamba yeye ndi kama yule nyoka wa shaba aliyenyunyuliwa na Musa pale jangwani. Sasa kumbuka, nyoka ni picha sura ya nani? Nyoka ni sura ya dhambi, sura ya Ibilisi. Sasa kumbuka, mimi na wewe tulikuwa ni dhambi, sio tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa ni dhambi. Kwa hiyo Yesu alivyochukua dhambi ya ulimwengu, automatically ikamfanya na yeye achukue sura ya dhambi, na hivyo ndio maana sura ya nyoka pale msalabani. Ndio maana anajifananisha na yule nyoka wa shaba. Sasa kwa bahati mbaya katika lugha ya Kiswahili hili neno shaba ni tafsiri ambayo inapotosha kidogo, kwa sababu kwenye lugha ya Kiingereza hili neno ambalo limetafsiriwa kama shaba ni neno bronze. Bronze ni aina ya chuma ambacho, ama madini ya chuma ambayo hayatengenezwi. Sio madini, actually ni aina ya chuma ambayo haitengenezwi. Kwamba bronze inatokana na kuchanganywa kwa shaba, alafu na madini ya shaba na madini ya copper, tin and copper. Na unapochanganya madini ya aina mbili, actually yote katika umimini degree centigrade zaidi ya 1000, na tin inayeyuka katika degree centigrade zaidi ya 400. Na kwa maana hiyo zikichanganyika, then unapata nini? Unapata bronze. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi na wewe tulichanganyika na Yesu Kristo pale msalabani. Maana yake ni kwamba mwana wa Mungu alichanganyika na wana wa binadamu, na kwa kuwa sisi tulikuwa tuna asili ya dhambi, akachukua asili ya dhambi, na alivyochukua asili ya dhambi ndio maana akawa ni nyoka wa shaba. Na kwa maana hiyo, hiyo bronze haijawahi kubadilika. Ndio maana tunaposoma kwenye Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza, wakati Yohana ametokewa na Yesu Kristo, anasema nilipoangalia miguu yake ilikuwa ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Kwa Kiingereza anasema like bronze. Kwa hiyo ni kama bronze iliyosuguliwa sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa kitu kimoja na Yesu Kristo pale msalabani, tuliunganika, we were one. Kumbuka mchakato ulianza vipi? Ulianza Yesu Kristo alipozaliwa, na aliyefanya hiyo kazi ya kutuunganisha na Yesu Kristo nani? Ni Mungu mwenyewe. Na kwa maana hiyo sasa tumeunganishwaje? Tunaunganishwa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hilo nilisema tuliweke kwanza. Ndio maana pale katika Wakorinto wa kwanza 1:30 anasema Mungu ndiye aliyetuunganisha na Kristo Yesu. Mungu ndiye aliyetufanya tuungane na Kristo Yesu. Nini? Njia mbili, hatua mbili. Moja, kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo hapa duniani. Mbili, kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Actually ni hatua tatu. Na tatu, kupitia Roho Mtakatifu kutubatiza sisi kuwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo una hatua tatu ama una udhihirisho mitatu niseme kwamba moja, kuzaliwa kwa Yesu Kristo inathibitisha kwamba mwanadamu ameungana na mwana wa Mungu, mwana wa Adam ameungana na mwana wa Mungu. Mbili, kupitia kifo pale msalabani, kwa maana yake alipokuwa nyoka wa shaba. Na tatu, Roho Mtakatifu anapokuja kukaa ndani yetu, basi inakuwa imethibitisha ama imedhihirisha kwamba kweli sisi tumeungana na Kristo. Na alichokiunganisha Mungu Mwanadamu akisitenganishe milele. Ndio maana sisi tumekuwa mmoja mno pamoja na Kristo, na hakuna kitu chochote kinachoweza kututenga na Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa hilo nataka ulishike. Sasa kipindi kinachokuja tutaanzia hapo. Tutaangalia jinsi ambavyo tulivyoungana na Kristo tunatakiwa tuenendeje. Tukishaweka huo msingi wa kipindi cha pili, tutarudi tuanze kuchambua sasa habari ya hekima, habari ya utakaso, habari ya haki na habari ya ukombozi. Na baada ya hapo utaelewa kuliko maelezo na utakwenda viwango vingine. Lakini hatua ya kwanza kabisa ni ili uweze kuingia katika familia ya Mungu, huna budi kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama hujafanya hivyo, nikupe fursa kufanya hivyo. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha sasa katika maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kwa hayo maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.